Mtazamaji, ni saa 10 jioni saa za Afrika Mashariki, nikitumai kwamba siku yako imekwendea kabisa vyema. Hujambo na karibu kwa takriban dakika 30 za taarifa zetu za Mbiu ya KTN. Jina langu ni Sam Amani. Na mateka wawili wa Mlolongo Justus Mutumwa na Martin Mwau walifariki kutokana na majeraha kadhaa tumboni na kifuani. Kulingana na mwanapatholojia wa Richard Njoroge, uchunguzi wa maiti zao ulibaini kwamba majeraha hayo ilisababishwa na kifaa butu pamoja na kunyongwa.
Is there were multiple abdominal, chest, and head injuries. So, and we also have what we call defense injuries on the arms. So it looked like there was a struggle because, you know, when you try to defend yourself, you will get what we call defense injuries on the arms and the wrists. So that's the first body. The second body, the main findings was scalp or head injuries. He also had a posterior abdominal wall, abdominal wall and thoracic injuries. Again, it was multiple injuries. The other main finding on the second body was injuries to the neck, and so the strap muscles of the neck. And so we came to the conclusion that the cause of death of the second body was manual neck compression. They have identified the bodies, but with the level of decomposition, it is not possible for us. For us, we work with science. Yes? So we have to wait for the DNA samples.
Results that our brother was being beaten severely. So we are still appealing to the government to go ahead and give us justice.
Tumeona jinsi walivyoteswa, manake wamevunjwa mbavu na kunyongwa, na hiyo ni kitu naona haiwezi kuwa imefanyika na mtu mwenye ajui, juu ukiangalia organs haijaumia na mbavu zimevunjika.
Naam, katika siasa mtazamaji, ni kwamba Rais William Ruto amesema hatatishwa na viongozi wanaodai kwamba